Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na Juma Lokole pamoja na Paula vile vile na mama Paula. Ni maana tupo na Juma Lokole, Kajala pamoja na mali ya Rayvanny ambaye ni Paula. Nimetoka kuletea habari moja ambayo ilikuwa inamhusu mwanadada Paula akiwa na mama yake kwenye peji ya mwanadada Kajala. Baada ya kuposti picha na watu wakasema kwamba he, jamani, mbona maisha haya huyu mwanamke hataki kuyaacha? Kwa sababu kila siku anaonekana mwanamke ambaye anakuwa anaacha tumbo wazi. Wanamwambia kwamba kwa nini usijiheshimu basi mama, ukajistiri na wewe ukaacha mambo ya kujiachiachia wazi sana, inakuwa sio kwa haipendezi. Ushakuwa mtu mzima sasa hivi, umeshakuwa mtu mkubwa, inabidi ifikie point mama mingi, vitu vingine uviache, kubali vimeshakupita, acha nayo fanya maisha mengine. Lakini anasema kwamba ni sehemu ya maisha yake, kwa sababu hata Rayvanny hajawa na Paula alikuwa anaishi maisha hayo, alikuwa anajiachia hivyo. Sasa eti kwa sababu kapata Rayvanny kampata mtoto wake ndo abadilishe system ya maisha. Unasema kwamba endelea tu mama kuishi hivyo hivyo, lakini wanadai Kitanzania na Kiafrika mama, kwa level uliyofikia sasa hivi ya kupata mkwe inabidi ujiheshimu. Juma Lokole pia amekuja kuposti picha hapa ya mwanadada Kajala, picha moja safi, picha kapendeza kabisa kama ilivyoletea kule kwenye peji yake ya Instagram, na kuja kusema kwamba warembo wangu nawapenda sana, nyie ndo warembo kwa sasa ambao mnatikisa Tanzania. Juma Lokole mara nyingi waga anasifia watu, lakini sio kama anakuwa anamaanisha. Unaweza kujiamini kabisa kwamba mimi ni mrembo. Juma Lokole kaniambia, kumbe anakucheka na kunanga. Kwa hiyo Juma Lokole anasema kwamba warembo wangu kwa sasa, nyie ndo warembo wangu pekee kwa Tanzania kwa sasa. Baada ya kusema hivyo Juma Lokole, naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa, na walio wengi ni wale wale ambao huwa mara nyingi wanajitokeza wakitukana, wanajitokeza na wanamuongea vibaya, lakini ni sehemu tu ya maisha. Kama tunavyosemaga siku zote, Kajala ni mtu ambaye huwa hajibizani na watu, huwa ajibu, huwa sio mtu wa kureact kwa haraka, sio mtu ambaye huwa na makasiriko, vitu kama vile, huwa hayuko hivyo kabisa. Unaweza kumuongea ukamtukana ukamfanyaje, lakini yeye hataki hata kujibizana na wewe, yuko busy na issue zake, yuko busy na mambo yake, na maisha ndivyo yanavyoenda kama kawaida. Sasa Juma Lokole baada ya kusema hivyo anasema kwamba kuna shabiki mmoja anajiita Dino akasema kwamba nyie hivi yule jamaa wa kamba za viatu kaibiwa simu, mbona simuoni? Au yuko kina Kajala? Eti yuko kina Kajala. Anasema kwamba kwani Paula shape imeenda wapi? Mbona leo kabadilika? Juma Lokole, hem tuambie basi, maana siku zingine anakuwa na shape huyu mtoto, leo imeenda wapi? Juma unaulizwa na mashabiki, kama mjomba wa ile familia unaulizwa hiyo shape leo imeenda wapi? Siku nyingine anakuwa na shape kubwa sana, leo imeenda wapi? Unasema kwamba jamani, usifikiri kufanya ni mchezo mpaka Rayvanny kaimaliza shape yote imepotelea hewani. Unasema kwamba haki, mimi pia nimejiuliza hivyo hivyo, shape imeenda wapi? Anasema itakuwa Rayvanny huwa anamfanyia mambo mabaya huyu mwanamke, ndio maana shape imepotea. Anasema kwamba nitaka kuuliza swali kama hilo hilo. Anasema kwamba Adobe inamsaidia ila hanaga shape, sema kama jaribu kuangalia video anazo rekodigi si anakuaje? Kaandika nini? Anasema kwamba matapeli wa mapenzi hawa mjini wanatutapeli kila siku mabwana zetu. Jamani. Huyu anaitwa Hawa Blandi anasema kwamba matapeli wa mapenzi mjini kina Kajala na mama na mtoto wake Paula. Wanasema kwamba matapeli wa nini jamani? Wanasema kwamba wa mapenzi, hawa ni matapeli wa mapenzi, wanatafuta pesa kupitia wanadanga, wamemdangia Harmonize, Harmonize kaishiwa akakimbia kwa Rayvanny, Rayvanny ataishiwa watamkimbia hivyo hivyo. Kwa hiyo hawa ni wadangaji tu, hawana kitu chochote kipya. Wanasema hivi kwenye hilo tumbo la Kajala, hayo ni manyavunyavu yanatokaga wapi? Mbona mimi si manyavunyavu jamani, hizo si ni mchirizi tu za uzazi hizo jamani. Huyu ni mwanamke mkubwa ameshazaa, kwa hiyo tumbo uwezo kawa tumbo la mwanamke ambaye kajifungua ana watoto aweze akafanania na mtu ambaye hajazaa hana mtoto. Kwa hiyo ukiona tumbo la mwanamke liko kama hivyo, ujue ni kwa sababu ya kuzaa. Unasema kwamba si tuliambiwa ana mimba huyu mwanamke, tuliambiwa Paula ni mjamzito, mbona hiyo mimba sioni mimi au iliyeyuka? Unasema kwamba nanunua watu wenye afya mbovu, okay. Unasema kwamba too much editing wakati Nisha, anasema too much editing wakati Nisha yuko busy kuonyesha mjengo wake, hawa wadangaji wako busy kupiga picha za photoshoot, kuonyesha vitovu nje na kudanga warudiane na Harmonize. Hebu acheni upumbavu nyie. Watu wana makasiriko kwamba wakati Nisha, mwigizaji Nisha na mwimbaji pia yuko busy kuonyesha mjengo wake, Wao wako bize kuonyesha matumbo yao wazi, kujiweka, kujitangaza kwa mambo ya kipuzi, mambo hayana maana. Wanasema kwamba kweli Rayvanny nyota hana. Huyu Paula sasa hivi hang'ai tena, maskini. Yaani huyu mama naye tangu Harmonize amwache kapotea kabisa mazima, hana mpya. Sasa mpoteaje wakati tunamuongelea hapa yani? Jamani hajapotea, yupo huyu, yupo mjini anaishi. Wasema kwamba ila hawa wanahangaika sana kutrendi. Paula hana nyota, nyie kama hayupo. Paula hana nyota jamani. Du, kama vile hayupo, shape yake si imeenda wapi? Ya, zamani alikuwa namba 8 kabisa. Kwani ile shape ni ya credit au ni OG? Wanasema kwamba Mrs Konde, tunakuona isio. Sio kwamba wabongo mnaonaga hasi tu, chanya amuoni. Kajala na Paula nawapenda sana kiukweli. Hao na mpaka hao mapaka shume washinde, mimi napenda wanavyoishi na binti yake. Okay. Anasema kwamba yani yeye anampenda Paula anavyoishi na mamake, mamake anavyoishi na binti yake. Kwa hiyo hicho kitu anasema kwamba hicho pekee ndo anakipenda sana. Na anasema kwamba Watanzania huwa hamuoni hicho kitu, mnakuwa na wivu sana. Anasema kwamba mtu na mamake wote hovyo, wananikera mimi. Anasema wacheni hela za Rayvanny tumike jamani. Rayvanny kashatoa pesa ya photoshoot, acha waitumie vizuri, wasimwangushe. Anasema sio picha za hivi jamani. Mbona Mona na mwanae wanapiga picha nzuri tu jamani. Mbona hizi nyie, kwani kuweka vitovu wazi ndo nini? Ndo uzuri, ndo kupendwa? Hemu acheni basi. Kuweni basi na moyo moyo wa huruma. Sasa hurumie nini kuvaa hivyo? Kila mtu na maisha yake, tunaishi mara moja, kwambia watu. Wanasema sasa hapo mama nani mtoto nani? Sababu mama wote wako kitovu wazi, nani wa kumkanya mwenzake? Mama kitovu nje, mtoto kitovu nje, hakuna hata kumshauri mwenzake kwamba vaa vizuri. Jamani, dunia tunaelekea wapi? Wanasema kwamba wangu jamani, hapana, haya mambo ni mazito sana. Wanasema kwamba kama uko under 18 usiview my story, okay? Wanasema kwamba makahaba wana jamani, jamani, jamani. Wadangaji wa mjini, mama akitoka mchana, wadangaji wa mjini, mama akitoka mchana, mtoto anatoka usiku, anaingia asubuhi, mane kwenye table, na tunaangalia tumeingiza nini. Jamani. Unajua mnapata laana bure kwa sababu hawa watu wakuuliza kama tushakudangia, tushamdangia hata rafiki yako, tushamdangia hata ndugu yako, hauna hata udhibitisho wowote. Watu wasiishi maisha yao, wanafanya hivyo, wanaenjoy wenyewe, wanafurahia maisha yao, lakini watu wanakuja kuambia ni wadangaji, na kwa kitu ambacho sio kizuri, hakipendezi, kwa sababu hawa pia wana moyo, wanaumia. Kama yani just I assume ungekuwa ni wewe sana unakuwa unaongea hivyo kila siku, mdangaji, malaya, nini, ungekuwa unajisikiaje? By the way, ungekuwa unajisikia vibaya, kwa sababu unatokana na vitu ambavyo sometimes hata uvifanyi, hata kama unavifanya, sidhani kama kuna mtu anapenda kuongewa vibaya, inakuwa sio shikaji. Wewe kwa mtoka sio pia nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.